Haleluya. Karibu tena katika kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tutakuwa na somo letu lenye kichwa ukikubali agizo la Mungu, Mungu aweza kukuondolea udhaifu wako. Ukikubali agizo la Mungu aweza kukuondolea udhaifu wako. Tumeona watu wengi wanaotumiwa na Bwana sio watu waliokamilika, sio watu wakamilifu, ni watu ambao wana udhaifu, lakini Bwana kwa kutumika kwao anawaondolea udhaifu wao, au asipouondoa anawafanya watumike pamoja na udhaifu wao, lakini wanakuwa na uwezesho wa kiungu katika utendaji wao. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 hata wa 13. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 hadi 13, neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, "E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi kusema, na ulimi wangu ni mzito, na ulimi wangu ni mzito." Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, au ni mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Anamuuliza Musa. Lakini 11 anasema Bwana akamwambia 10 na 11, 12 anasema basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Musa alikuwa ameitwa na Bwana kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, kuwatoa katika nchi ya utumwani. Sasa alipokuwa anaitwa na Bwana, Bwana anamwambia utaenda uwakomboe, uwatoe kwenye nchi ya utumwa mpaka uwalete kwenye nchi ya ahadi ambayo nimewaahidia mimi kama Mungu. Musa akaanza sababu, anasema Bwana unanijua, kinywa changu ni kizito. Ina maana anasema mimi nina kigugumizi, mimi siwezi kusema vizuri katikati ya watu, mimi sio msemaji mzuri, mimi ni mkimya, mimi ni mpole sana. Yaani mtu anaweza kaweka sababu za kila namna ili kukwepa kile ule wajibu au kukwepa ule wito ambao Bwana anakuwa amemuita kwao. Ndio maana Musa naye mwenyewe akawa anataja udhaifu wake mbele kwa Bwana. Mungu anamwambia, nani anayemfanya mtu kuwa kiziwi? Nani anamfanya mtu kuwa na kinywa kizito? Nani anamfanya mtu kuwa na ulimi mzito? Si mimi Bwana? Kama ni mimi, basi Bwana wewe nenda. Anamwambia Musa, nenda, nitakuwa pamoja na kinywa chako, nitakufundisha kitu cha kunena. Unaona, pamoja na udhaifu wake, lakini Bwana anamwambia nitakufundisha, wewe nenda ukafanya lile kusudi ambalo Bwana amekuitia. Niliwahi kusikiliza na kusoma ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Benny Hinn. Benny Hinn naye mwenyewe alikuwa na kinywa kizito, alikuwa na kigumizi ambacho kilimfanya hata ajitenge na watu. Lakini siku alipojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu katika kongamano na mtumishi wa Mungu Kathryn Kuhlman, anasema akapata ujasiri. Nadhani ilikuwa ni kipindi ambacho anasema alipokuwa amefariki, wakampa nafasi ya kwenda kuhubiri. Alipoenda kinywa chake kikawa chepesi. Ndio tangu hapo mpaka sasa anahubiri kimataifa. Ni mhubiri wa kimataifa. Watu wengi tunamfuatilia na tunasikiliza, tunasikia habari zake. Lakini ni mtu ambaye alikuwa na kinywa kizito. Anasema alikuwa hawezi hata kushirikiana na watu vizuri, lakini kwa sababu alikubali agizo la Bwana, alikubali wito wa Bwana, alikubali kutenda yale Bwana ambayo amempa, pamoja na udhaifu wake, Bwana alimsaidia, Bwana alimwezesha na kuanza kumtumia. Kwa na wewe Bwana anapokuita, usijiangalie namna ulivyo, usiangalie udhaifu wako, usitafute sababu za kujiona hufai, lakini wewe nenda, kubali huo wito. Unapokubali huo wito ndio Bwana anakukamilisha. Pasipo kukubali wito, Bwana hawezi kukutumia. Nitakuombea ili Bwana akuwezeshe. Ninakuombea sasa ili Bwana akuwezeshe. Weka mikono yako kifuani. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu. Asante kwa maana Bwana unamjua na kumfahamu. Asante kwa maana Bwana unajua moyo wake. Ninamwombea neema ya kwako e Bwana. Bwana wa mabwana, mpe ujasiri, mpe nguvu ya kuitikia wito ambao Bwana umempa. Umsaidie kushinda kikwazo cha kuona udhaifu wake katika jina la Yesu Kristo. Neno hili na liwe thabiti kwake, akaponywe, akapate nguvu ya kutumika hata katikati ya udhaifu wake. Bwana, Paulo alikuwa na udhaifu, ukasema neema yangu ya kutosha. Bwana, mjalie kuendelea mbele pamoja na udhaifu ambao amekuwa nao. Bwana mvushe, Bwana muimarishe, Bwana mpe kukubali wito wako katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Amen. Bwana akubariki.